Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Albert Msando amewaagiza watendaji wa kata wilayani humo kuhakikisha wanaweka uwazi katika matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo ili kuweza kuleta matokeo chanya. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo wakati akiongea na watumishi wa serikali na madiwani kwenye makabidhiano ya saruji, bati na fedha za mfuko wa jimbo la Handeni vijijini mbele ya mbunge John Sallu na kusema kuwa uwazi katika matumizi lazima uwepo.
Niwaagiza watendaji wa kata, kama kata yako imetajwa hapa, ni kwamba siku ya mapokezi kutakuwa kuna sherehe pale, na mheshimiwa diwani ndo atakuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hiyo ya kupokea fedha za nini, za mfuko wa jimbo, hata kama ni 400,000, hata kama ni laki ngapi? 400,000. Kama imetolewa kwenda kusaidia kwa mwananchi kupaua nyumba, diwani ndio mgeni rasmi kwenye mapokezi ya fedha hizo. Kwa hiyo kila mtendaji wa kata utaandaa taarifa ya siku ya mapokezi ya fedha za mfuko wa jimbo.
Awali mbunge wa jimbo hilo John Sallu akikabidhi vifaa hivyo amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha za mfuko wa jimbo na kuomba viongozi wenzake wafanye kazi kwa ushirikiano ili kufanikisha malengo.
Kwa kweli sisi tumepokea hela nyingi sana, na pale ambapo tunakumbushia tuna shida fulani, basi inatatulika. Tumelalamika kidogo hapa kuhusu masekondari yetu ya kidato cha tano na cha sita, ndio hii hela imekuja off budget, nje kabisa ya budget, bilioni 1 imeshatumbukia hivi sasa hivi ziko kwenye akaunti ya hayo mashule. Wakati wa Handeni kupaa ndio huu, make timu iko vizuri, timu inaelewana, timu inachapa kazi. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja ili sasa Handeni yetu iende kwa spidi kali kabisa.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Zeros amemhakikishia mbunge fedha hizo zitakwenda kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Kwa hiyo hii ni juhudi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge anaifanya kuweza kuikumbusha serikali kutuletea hizi fedha. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuhakikishia kwamba hizi fedha zinakuja, tena zinakuja kwa wakati na zinakuja nyingi mno. Na mimi kama mkurugenzi mtendaji nitaendelea kuyasimamia.
Mfuko wa jimbo umetoa fedha na vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 92 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.